Vipi ndugu zangu, mnaendeleaje? Habari za kushinda, habari za kuamka. Ninawasalimu mahali popote mlipo. Mungu aendelee kuwajaza nguvu, Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwaonekania. Nina jambo kidogo limenileta hapa ambalo nataka tulizungumzie wote, tujaribu kuchunguza ni kitu gani kinachoendelea, si ndio ndugu zangu? Kama huja subscribe, subscribe channel ili kila nitakapokuwa na upload video uwe wa kwanza kupata notification na kusikia kile ninachokizungumza, na utakaposikia weka comment yako chini hapo na wewe, ili twende pamoja tujadili yote kwa pamoja, si ndio? Yeah. Ili tuwe tunazungumza. Kwa hiyo jitahidi kusubscribe channel na ulike na ucomment, share. Yeah. Kama una rafiki ambaye haja subscribe channel, mlete hapa subscribe channel, twende tunazungumza wote na tukue wote kwa pamoja, si ndio? Na vile vile tusisahau kila tarehe 1 ya mwezi tutakuwa tunatoa hapa, tunasaidia kaka zetu, mama zetu, dada zetu, tutakuwa tunasaidia mtu mmoja au wawili na 10,000, si ndio? 10K kwa kila mtu. Mwisho wa mwezi tarehe 1 ikifika, tunafanya mchujo ni nani ambao tunaweza tukampatia hiyo pesa, tunamsaidia, imsaidie kimaisha, anaweza kuanza biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo ambia na mwingine haja subscribe channel ili tukue wote kwa pamoja, si ndio? Ya, unaweza ukakosa mwezi huu lakini ukabahatika mwezi kesho. So bahati inaweza ikakuangukia. Sasa kuna point ambayo nitaka tuzungumze mimi na nyie mnaotutazama. Hiki kinachoendelea kinaogopesha. Kama tu huyo mganga au huyo mchawi ambaye yuko hapo anasumbua, yaani ukifika kwenye anga zake kunakuwa na shida. Yaani senior akifika pale au mtu akifika pale kiolelaolela anakutana na shida, kuchanganyikiwa. We, video ya leo imenipa hofu. Nilipokuwa nikiangalia na kuona kinachoendelea kwa Senior Dave, we, niliogopa sana kwa kweli. Kwa sababu kama huyo tu anasumbua kiasi hicho, vipi Mavingumu? Mavingumu kumbe itakuwa ni hatari sasa, hatawezekana, kwa sababu wao wote ni kama vile matawi ya Mavingumu ambao wote ni wachawi wako chini ya Mavingumu. Sasa huko Zanzibar, si unaona kama itakuwa ni shida kali sana. Huko Zanzibar kutakuwa shida kubwa sana ambayo inahitaji ndugu yetu Senior Dave afanye kazi ya ziada kufika huko. Lakini kitu kimoja ambacho mimi niko ninajiuliza, walienda maeneo yale mara ya kwanza ambako ilimletea DCI Freddy haya matatizo, unaona eh? Ambaye alikuwa amechizika, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu akaleta uponyaji. Sasa kama Sinyo aliona hivyo, eh? Senior Dave aliona hivyo, Akaona kilichotokea. Kwa nini aende yeye kibinafsi bila kwenda na watumishi wa Mungu? Kwa sababu lile eneo limekuwa ni hatari. Alijiamini nini kabisa kilichomfanya yeye aende kule bila kuwa na mtumishi wa Mungu? Kumwalika labda Pastor Nancy au kumuita Pastor Joshua, asindikizane nao kwenda kutafuta hiyo bunduki ya DCI Fred. Just imagine leo hii kwa video tulizoona leo ni kama vile bunduki ya Officer Charles na yenyewe imepotea na simu yake imepotea. Sasa itakuwaje? Hii mission inaendelea kuwa, kwa mawazo yangu niliona kana kwamba hii mission imeisha. Lakini wanachokifanya Senior Dave na DCI Fred, oh sorry, wanachokifanya Senior Dave na Charles ni kama kunaonyeshana kama vile hii vita ingali kubwa zaidi. Kwa sababu kwa mawazo yangu niliwaza kana kwamba vita imebakia ya kwenda Zanzibar tu, haya mengine yameisha. Lakini haya wanaokwenda kuchokoza ya huyu mchawi, haya mambo yako very very spiritually, yako kiroho sana. Tumeshatoka katika mambo ya ugaidi, tumetoka katika mambo ya ugaidi ya majambazi wakina Bravo, tumetoka katika mambo ya wakina Chorea. Naona sasa hivi tumekuwa sasa ni vita ya kiroho. Na kama ni vita ya kiroho, kwa nini Senior Dave anaendeleza kupigana hii vita kimwili kuliko kupigana hii vita kiroho? Kwa sababu wale jamaa wanatumika kiroho. Tumesikia kama mlifuatilia video akifanya mazungumzo na, japo hatujaiona, akifanya mazungumzo na DCI Fred kwamba Bravo amemtumia video akimwambia sasa kama ni kushindana pesa, yeye Bravo ataenda kuongeza zabio. Sijui kama mnaelewa haya mambo. Bravo atakwenda kuongeza dhabihu ili kuendelea kuharibiana. Sasa hatujui Bravo ataenda kumwekea nani zabiu ili awe kichaa au afe, hatujui. Senior Dave ameongea kitu kama na hicho katika mahojiano yake. Kama unafuatilia video, fuatilia video ambayo alikuwa anafanya mahojiano na DCI Fred, utakuta majibu kama na hayo. I think ilikuwa ni video ya jana. Sasa kama hali iko hivi, kwa nini Senior Dave aendelee kupigana vita hivi kimwili kuliko kupigana vita hivi kiroho? Nikisema kiroho ni kuungana na wachungaji, maaposto kama Apostle Joshua, Pastor Nancy, Pastor J, True K, waungane, Mtume Elijah, Mtume Elvis, wakae kwa singa moja ili wavunje hizi ngome. Kwa sababu hata huyo tu mchawi aliyoko hapo, huyo mchawi mwenyewe ambaye yuko hapo Nairobi, huyo ambaye alimfanya DCI Fred kuwa chizi, huyo ambaye alimfanya DCI Fred kuwa chizi anahitaji mazungumzo, anahitaji maombi ya nguvu, anahitaji maombi ya nguvu. Kwa nini wasifunge safari na watumishi wafike pale kama kweli wanahitaji kupata hiyo ndo nini, kupata bunduki ya DCI Fred? Sasa hivi nadhani zitakuwa bunduki mbili. Sina uhakika kama ya Charles walirudi kuichukua, na sina uhakika kama simu ya Charles walirudi kuichukua.
Sasa hivi zimebaki zimekuwa bunduki mbili. Kunahitaji vita iliyo ya kiroho sana, kimaombi, kuzama ili kwenda kuvunja kwanza nguvu za huyo, kwa sababu hizi silaha ambazo zimepotea, hizi bunduki ni bunduki ambazo ndio jembe, ndiyo kazi ya Charles, ndiyo kazi ya DCI Fred. Akirudi ofisini wataulizwa bunduki ulipeleka wapi, bunduki iko wapi? Sasa kinachohitajika ni nini? Ni zile bunduki zifanye nini? Zipatikane. Zitapatikanaje? Ambacho kitasaidia bunduki hizo kupatikana ni maombi, kwa sababu ile imaa au lile eneo linahitaji maombi ya nguvu na sio maombi ya legelege. Kinahitaji watumishi wa Mungu ambao watakwenda kuteka ule uwanja kwa maombi na kuvunja ngome zote. Unaona, eh? Kuvunja zile mingome, mizizi, madhabahu yote yaliyowekwa pale yavunjwe, ili tubahatike tupate hizo silaha za mashujaa wetu. Mashujaa wetu ni DCI Fred, mashujaa wetu ni Charles. Tukipata hizo silaha, natumaini kana kwamba hata kazi zao zitakuwa imara. Unajua serikali haiziamini sana mambo ya kichawi, kwa sababu huwezi kwenda kumshtaki mtu aliniroga, au hautaenda kusema kule Charles, hataenda kusema kule nimenyang'anywa bunduki kichawi. Serikali haiamini mambo ya kichawi. Unaona, eh? Sasa unakuwa na ugumu fulani wa kazi zao hawa watu kwa sababu ya hizi silaha. Ushauri wangu kwa Senior Dave na mafani kwa ujumla, tungejaa kwa comment kwa Senior Dave, tumwambie kana kwamba atafute watumishi wa Mungu waambatane nao, wafanye safari tena ili kwenda kukomboa silaha zile zilizopotea. Naamini kupitia maombi, kupitia neno la Mungu, kupitia maombi ambayo watumishi wanaweza wakaomba, zile silaha zinaweza zikarudi. Hatutaki tena mwingine wao waingie katika mtego sasa hivi ambao utasababisha watu waanze kuchanga dhabihu nyingine ya kuchangia mtu mwingine ambaye ameingia amepata mapepo, ameharibikiwa, amekuwa msazi, amekuwa crazy, amekuwa mwenda wazimu. Hapana. Unaona, eh? Ameharibiwa mwili. Hapana. Hatutaki hayo mambo. Kwa hiyo kwa mawazo yangu na ushauri wangu ni kwamba sisi mafans wa Senior Dave pamoja na Team Strong tuendelee kujumuika. Unaona, eh? Kujumuika, tuendelee kumshauri Senior Dave, tumwambie kana kwamba aende atafute watumishi. Hii mission imekuwa ngumu. Hii mission imekuwa ngumu na ugumu wake, imagine hawajaenda Zanzibar, yangaliki tu huyo mzee hapo. Sasa kama huyo mzee anasumbua kiasi hiki, imagine yuko Zanzibar itakuwaje? Na hao wote hao ni mizizi ya mavingumu. Kwa hiyo yule topu mavingumu yuko Zanzibar. Sasa ndiko ambako Senior Dave anatakiwa aende huko. Itakuwaje? Yeah? Niwaombe wasikilizaji na wapendwa, tumwendelee kumshauri yule mwenye namba ya Senior Dave ambaye anawasiliana naye kwa ukaribu, ajaribu kumshauri hili jambo. Ajaribu kumshauri hili jambo, kwa sababu kuna kinachohitajika hapa. Kwanza, safari ya Zanzibar haitokuwepo kama silaha hizi hazijapatikana, na kama tunashindwa kwenda kuchukua hizi silaha, tutawezaje kwenda Zanzibar? Kama tutashindwa kuchukua hizi silaha, tutawezaje kwenda Zanzibar? Kwa hiyo wapendwa, Senior Dave, nadhani unanisikia my brother. I'm here your friend Big Boss, nikikushauri au nikikupa mawazo, jaribu kuchukua watumishi, timu ya watumishi, Mtume Elijah, Pastor Joshua, Pastor Nasi, Pastor J 2K, unganeni nao na timu, mwende huko uporini, mwende huko msituni, mkafanye maangamizi ya kiroho. Mkafanye maangamizi ya kiroho, mkaangamize ile ngome ya yule mzee kwa maombi. Mkamwage moto wa Mungu mahali pale. Kwa sababu hizo silaha hazijachukuliwa bado. Kama huyo Oses Kiplanash akifika huko na kwenda kuchukua hizo silaha zikapotea moja kwa moja, itakuwa ni kazi ngumu kufanya kutafuta hizo silaha. Kwa hiyo ningeomba kwamba mjitahidi mwende kule kwa haraka sana bila kupoteza muda. Kusanya timu. Kama mnakosa financial, mseme mafanzi tuko hapa, tuangalie jinsi ya kuweka financial, tuchange pesa ya mafuta, msafara uende kule, mwende kama ni kukodi gari ya pili, watumishi washuke huko wakaangamize huo msitu kwa maombi. Hayo ni machache tu nitaka kuzungumza kuhusiana na hili swala. Kwa hiyo kama huja subscribe, subscribe channel hapo, na kama una mawazo tofauti weka comment yako chini hapo. Nafikiri Senior Dave ataona, anasomaga comment wakati fulani, na hizi channel zetu zingine huwa ana visit, anaangalia. Kwa hiyo najua ushauri utamfikia tu. Kwa hiyo share na ucomment na usubscribe. Usisahau kana kwamba tarehe 1 Oktoba tutatoa watu wawili, tutasaidia watu wawili na 10K each. Everyone will get 10K ambayo itamsaidia kuanzisha biashara. Tuko hapa kusapoti, na wewe kusapoti yako tu ni kusubscribe hapo chini na kuweka comment yako na kuweka like yako. Hapo utakuwa umenisaidia, na mimi mwisho wa mwezi nitakusaidia katika hao wawili watakaobahatika tarehe 1 kupata 10K each person. Katika hao wawili labda unaweza ukabahatika na wewe. Kwa hiyo ambia na mwingine subscribe channel ya Nuru ya Uzima TV, tutakwenda ili twende sambamba. Asanteni.